Yelile mama, maiwe, yelile mama, mtukufu Kingwana, yelile mama, maya ya Kisaki, yelile mama.
Maiwe, yelile mama, maiwe, yelile mama, maiwe, yelile mama, mtukufu Kingwana, yelile mama, imaya ya Kisaki, yelile mama.
Maiwe, yelile mama, maiwe, yelile mama, mtukufu Kingwana, yelile mama, maya ya Kisaki, yelile mama.
Nyagatwa, ina maana hamtuoni hapa au? Mnakwenda wapi?
Huku kuna kitu tumeagizwa.
Mmeagizwa nini?
Nyagatwa, rudini ndani. Hatujapewa ruksa ya mtu kutoka leo. Ina maana nyinyi hamuelewi ninachowaambia?
Tunaelewa.
Kama mnanielewa rudini ndani. Wana mapinga pia wano. Chira ulonga wele wabaye, chira ulonga wele wabaye. Anguloni. Ai kweli kati mwakao jamani mwemwe. Ting'ang'a. Watoto wa kike natakiwa tuwe makini sana kuangalia.
Ni kweli.
Sikiza nikwambie kitu Kimbutwile. Sihitaji mahusiano na wewe. Na kama ningekuwa nahitaji mahusiano, ningeshakuwa na mahusiano na walinzi wengi sana. Sitaki kwa sababu watu wakija kujua wanataka nidharaulike. Sihitaji mahusiano na wewe.
Gete, nitafanya siri.
Hakuna mtu yote atakayojua kwenye himaya hii. Ukinikataa mwanamke mzuri kama wewe, nitaishi vipi kwenye dunia hii? Alafu hii ni kama bahati. Mabinti wengi sana wanatamani kuwa na mimi kwa sababu ya muonekano wangu na hivi nilivyo na sura ngumu kama kalio la samaki. Basi wanapenda sana. Nikubalie basi.
Itakuwa kuna tatizo, sio bure.
Hata mimi mwenyewe naona. Maana tangia Kingwana hamlete yule binti kamfungia tu ndani. Ingekuwa kama yani hana matatizo angemtoa nje, tungekuwa tunacheza naye, tunaenda naye kuchuma naye kisamvu, kutafuta ugali, yani kutafuta ugali wa muogo. Sasa yani tangia alivyofika yule binti kamfungia tu ndani. Hata sijui kinachoendelea nini.
Ndiyo, mimi nilijua hivyo, lakini Kingwana tunamjua, ila tu tuachane naye.
Hayo mengine tuyaache. Maana kumjadili sana mtu kunakoendea ni balaa. Kingwana yenyewe unamjua kwenye himaya hii ni mkali hatari. Kwa hiyo sasa ukiendelea yani kusema sema au kumfatafata tulikuzua balaa lingine. Tuyaache kama yalivyo. Haya hayatuhusu. Tumsikilize mwenyewe Kingwana anachokifanya nini juu ya yule binti.
Amsindile.
Anuga.
Kwa hiyo umetoka huko ulikotoka, hakuna njia nyingine ya kupita, umeona bora upite hapa ili uniharibie ndugu yangu. Haya sasa umeniharibia. Yule mimi nilikuwa namtongoza, ilibakia hivi tu anikubalie. Umelizika ndugu yangu. Hivi nyinyi watu wembamba mna shida gani nyinyi? Cheki, unakenua kenua tu. Aya, nikubalie wewe sasa. Nikubalie.
Kimbotwile, mimi sijajia hayo. Hebu sikia, katika maisha yangu huwaga sipendagi sana dharau. Sijui unanielewa? Nimekufuata hapa, kuna kazi ya kwenda kufanya kule. Naomba tuondoke sasa hivi hapa. Tuondoke, unashangaa nini sasa? Tuondoke.
Mimi kwa QB. Ndo utimba.
Nyagato, kisamvu cha leo umekiona kilivyokuwa kizuri.
Kika na karanga hiki ndio kitakuwa kitamu zaidi.
Ila tukimaliza hapa kila mtu ajue majukumu yake. Mmoja ataenda kubandika sufuria jikoni, mmoja ataenda kuponda kisamvu, mi naenda shamba.
Ming'ulo, mwambie rafiki yako Kimbotwile aache kunifuatilia. Ningekuwa nahitaji mwanaume, ningekuwa nishakuwa na mwanaume kwenye himaya hii. Mwambie aache kunifatafata. Naona kila ninavyozidi kumwambia hataki kunielewa. Naomba umwambie aache kunifatafata.
Gete, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa kwa usahihi zaidi. Mwanamke wa aina yako inahitaji mwanamume mwelewa sana. Sasa ndugu yangu Kimbotwile anaonekana sio mwelewa. Laiti ingekuwa mwelewa, basi asingeendelea kukufuatilia.
Basi sawa, mimi nimekuitia hilo tu. Naomba umwelekeze, na hisi wewe rafiki yako atakuelewa.
Sawa, nimekuelewa.
Kimbotwile.
Vipi? Mara kwanza umetoka hapa ulikuwa na furaha. Saa hizi unarudi upo hivyo. Kwani shida nini?
Wewe acha tu. Unajua watu kwenye himaya hii wananifuatilia sana. Kila mwanamke nao simama nao. Watu wananihisi vibaya. Sio wanadhani mimi natongoza. Maneno kila kona. Mpaka nakosa amani kwenye himaya hii. Hivi nimewakosea nini? Nimewakosea nini mimi watu wa kwenye himaya hii?
Unamaanisha nini sasa?
Vipi kwanza? Nyinyi mmekula?
Si tushakula.
Kazi njema.
Huyu jamaa huwaga simuelewi kabisa.
Huyu tumbaku ndo zinazomharibu huyu.